Sio. Nitasusa. Asa mbona huja kunywa bwana?
Mm.
Hapo sawa.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Umefurahi eh?
Mm.
Basi na mimi nimefurahi.
Napenda sana uwepo wako.
Eti mi pia na enjoy nikiwa na wewe kama hivi.
Mm. Kweli. Kiukweli mimi najivunia wewe.
Lakini wote ni kampuni hiyo moja.
Moja. Ah,
Sasa leo huyo mtoto sio atakuwaje?
nina mtoto anakuwa Mchina.
Atakuwa Mwarabu.
Kweli.
Atakuwa Mwarabu. Alafu kingine ni ahidi. Utanileta nini tena huku?
Ah, huku takuja tena.
Lini?
Si unajua yani pesa ipo, si unajua bibi.
Sasa baby, mimi njaa inaniuma, ndo hivi kinywaji tu kweli jamani.
Ah, sasa baby. Yaani mimi sitaki unenepe, unaelewa? Mimi nataka nikutoe tukanunue nguo, tukanunue vitu fulani upendeze. Twende tunarudi. Twende basi.
Jamani.
Mimi mambo yangu ila
Na mimi nashukuru Mungu nimepata mwanaume wangu handsome.
kweli.
Bonge la handsome. Najivunia. Ndio kuna wengine wananionea wivu kuwa na wewe. Nahisi kuna
Baby.
Nimekumiss sana.
Kweli?
Mm.
Jamani, na mimi pia nilikumisi.
Eh, ndio maana umeona nimekuja hapa.
Kweli.
Ndio umeona nimekuja hapa nikusalimie. Tu enjoy.
Kweli.
Mm. Kweli.
Basi nataka kuku, chipsi, juisi.
Ehe. Ehe. Ah, subiri, vinakuja kwanza vinywaji. Wanaleta kwanza vinywaji tunywe kwanza, ndio hivyo vitu vingine vitakuja sawa.
Vinywaji.
Eh, si unajua tena. Eh.
Ona, nikwambie kitu kimoja. Nakupenda.
Na mimi nakupenda.
Wewe. Chef.
Bado.
Nilikuwa nataka kupaliwa hivi.
Weka chini basi. Basi kunywa. Kunywa. Mm.
Asante. Tuwai basi. Ah.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Nataka niende kikazi nikakae mwezi huu mmoja. Je, unaniruhusu?
Kazini wapi?
Njombe.
Kazi gani?
Ah, kuna kazi ya kiume kule. Mwezi tu mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja?
Eh.
Mbona muda mwingi sana?
Hapana, sio mwezi mmoja.
Mume wangu.
Eh.
Habari za kweli?
Ni kweli.
Muda ni mrefu mno.
Hapana mke wangu.
Mimi nitaishi na nani?
Unajua mke wangu?
Ndiyo.
Mke wangu nakupenda sana.
Ndiyo.
Ila lakini
Ndiyo.
naomba tu nivumilie.
Ila kwa vile ni swala la kazi, haina shida mume wangu.
Sawa mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Uaminifu tu.
Ah, tunaaminiana.
Umefuata kazi, kafanye kazi.
Ni kweli mke wangu.
Sawa mume wangu.
Nashukuru.
Sawa.
Wewe mdada hapa umepigiwa simu kwamba unaenda kazini, ukaniaga vizuri kwamba mimi mke wangu unaenda kazini. Hapa ndio kazini. Na huyu ni nani?
Kaka, kwani huyu ni nani?
Unajua mdogo wangu, huyu hapa ni wifi yako. Sijawahi kutambulisha, lakini ni wifi yako. Lakini wifi yako ananifuatilia sana, sijui shida nini.
Hata kama ungekuwa ni wewe umepigiwa simu kwamba unaenda kazini, mimi nimeenda kazini, mimi nimekuaga, mume wangu mimi naenda kazini. Nikajua kwamba unaenda kazini afu unanikuta mimi nipo na mwanaume. Unaweza kunielewaje?
Lakini haina shida. Naomba nikutambulishe sasa.
Eh.
Huyu hapa ni mdogo wangu. Mdogo wangu, huyu hapa ni mke wangu.
Mm.
Basi mwanzo nikajuaje?
Naomba msalimiane.
Ni mke mwenzangu pasipo kujua.
Hapana.
Jamani, wifi mzima.
Mzima.
Hebu sema basi nikusalimie. Yaani nikajua mke mwenzangu, nikataka ngumi zianze hapa sasa hivi.
Mi mzima bwana.
We! Za nyumbani bwana.
Nzuri.
Haya, hongera kwa kuja.
Asante.
Umekuja lini?
Nimekuja juzi.
Kwani upo huko huko?
Eh, nipo.
Ah, jamani, hongera sana. Basi mume wangu niwaache.
Haya, tuna mazungumzo kidogo, kwa hiyo nitakuja nyumbani.
Eh. Ah, sawa basi. Poa, baadaye.
Haya, bye. Haya, sawa. Unajua nini mdogo wangu?
Mm. Takuwa bado hakuamini.
Sasa anachoshindwa kuniamini ni nini? Kila kitu namfanyia, lakini bado haniamini.
Hamna.
Wanashindwa kufikiria masuala ya biashara, anafuatilia upumbavu pumbavu. Sijui shida.
Hapana, mwache akikaa sawa yeye mwenyewe atatulia tu.
Sawa mdogo wangu, ngoja mimi nikuache.
Aya kaka.
Haya, hamna.
Nikutakia siku njema.
Hamna.
Aya, nashukuru.
Haya, bye.
Aya, bye.
Haya.
Aya.
Kesho.
Hey, twende basi.
CBO. Mpenzi, wendo roho yangu mimi, mapenzi.